Wakielezea namna watu hao walivyokuwa wamefichwa kwenye chumba hiki ambacho kipo nyuma ya dereva wa gari hili, kikiwa hakina hewa ya kutosha na kutumika pia kama choo. Mkuu wa wilaya ya Handeni Wakili Albert Msando pamoja na mkuu wa kituo cha polisi Mkata Afande Juma Wandi wamesema.
Ndio.
Unaona chini ya bodi ya gari wamekata hapa, wametengeneza kimlango ambacho kuna hizo chuma zimepita hivi.
Ndio.
Kwa hiyo maana mtu kuingilia na crawl kama hivi tulivyoingia, anapita hapa, anaenda huko ndani. Kwa hiyo ukiangalia kwa pale bodi, Unaona?
Kuna ngazi, yeah.
Hiyo bodi imekatwa hapa, kwa hiyo kimebaki hichi kisehemu ndio ambacho wanapokaa wao. Kwa sasa utaona kwamba huu ni mpango ambao umesukwa kwa muda mrefu. Hata ukiangalia mabati yenyewe kama unavyoona hapa, sio bati kwamba ni jipya, watu wameshalikanyaga kanyaga mpaka rangi zimetoka na kila kitu. Kwa maana yake ni kwamba hili jambo limekuwa likifanyika kwa muda mrefu kupitia njia yetu hii ya Segera Dar es Salaam. Ni usafirishaji haramu. Ukiangalia kwanza ni hatarishi. Kile kichumba ni kidogo sana, mita 1 kwa mita 2.5 ni kidogo kwa mwanadamu yote kukaa kwa zaidi ya masaa 8 akiwa anasafiri. Lakini pia vile vile wanaweza wakawa wanatumia njia hizi kusafirisha pia madawa ya kulevya au uhalifu mwingine ambao unaweza kufanyika kwa njia za barabara.
Gari ikitembea panakuwa pako hivyo. Pako hivyo. Kitu ambacho sasa kuja kugundua sasa ni baada ya ajali. Kwa baada ya ajali kutokea watu wakaona toka chini ya mvungu. Wakati gari imelala upande mmoja. Wanalalamika. Bahati nzuri wananchi ambao hii ajali inatokea wamefungiwa njia, na kwa kutumia kwamba namba zetu za polisi ziko wazi muda wote, walinipigia simu pale kuna ajali imetokea hapa, lakini kuna watu hatuwaelewi, ni kama wahamiaji. Kwa hiyo ndio ikaja zoezi la kwamba wawekwe chini ya ulinzi.
Na hapa mkuu wa wilaya anaelezea hali za majeruhi hawa.
Afya zao zikoje? Pengine baada ya kuwaangalia tumeona kuna baadhi ambao wana majeruhi, wengineo pengine hali zikoje?
Wengi naona na majeraha, na kama huyu namuona ameumia sikioni hapa, naona alipasuka kwenye ajali, huyu ameumia kwenye goti, yule kaumia kwenye sikio pale, yule pia kaumia kwenye sikio, huyu anaumwa mbavu, huyu mkono, huyu bega, huyu naye anasema mbavu, yule mdomoni, na huyu pia unaona ameumia kwenye sikio, amechanika, kwa sababu ile sehemu ni ndogo. Kwa hiyo hii inakuonyesha ni hatari gani ambayo inaambatana na kusafiri kwenye kisehemu kidogo kama vile. Wamepata majeraha makubwa sana, wangeweza hata kupoteza maisha. Kwa kitakachofuata nitaagiza hapa daktari kwa ajili ya kuja kuwaangalia, kwa sababu jana ndio nadhani walipelekwa. Watakuja tena kukaguliwa kwa wale ambao bado na majeraha, tuone wanasaidika vipi.
Joy Ndumbati ni afisa uhamiaji wilaya ya Handeni, na hapa anataja idadi ya wahamiaji hao wanaoshikiliwa kwenye kituo hiki kidogo cha polisi kilichopo Mkata.
Mpaka sasa hivi wako 16, 15 wanatokea nchi ya Ethiopia na mmoja anatokea Somalia.
Walikuwa wanasafiri kwenda wapi? Yaani mlivyowauliza safari yao ilikuwa wanaelekea wapi?
Kuna huyu mmoja ambaye anaongea Kiingereza amesema walikuwa wanaelekea South Africa, lakini sasa hivi wako tayari kurudishwa Ethiopia.
Nashukuru sana jeshi la polisi kwa kufanya kazi kubwa kuwakamata hao waharamu, na kikubwa sina mengi zaidi ya kushukuru na kuwapa viongozi vyote, wamefanya kazi kubwa sana.
Kutokana hivi tunashukuru kwa jeshi la polisi limefanya kazi kubwa kuwachukua gari walikuwa limeanguka, kuangalia chini kukaa kuna sehemu ambayo ilitoboka. Walivyoangalia akasema hapana, tuangalie vizuri. Kuja kuangalia kumbe kuna sehemu ambayo wamekaa watu ndani ya gari. Kwa hiyo wakafanya uchunguzi wao wakafanikiwa, wakaona kuna watu kama 16 hivi. Sasa nalishukuru sana jeshi la polisi kulifanya tukio hili kwa uweledi.